Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, habari njema kwa watu na wakazi wote wa mjini Kenya. Hivyo Mungu akipenda, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, 10 la pili tutakuwa katika ardhi ya Mombasa, lakini pia kama ilivyo kawaida kutoka Mombasa, Nairobi pia ni karibu sana, ambapo bila shaka nawe tunatarajia kunufaika na safari hii. Naye Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali atakuja kuyazungumza mengi, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo watu wa ardhi ya Kenya wanakwenda kupata manufaa, haswa baada ya mtu mmoja makini kabisa ambaye amegharamia safari hii na tayari mnamo 10 la pili watu watatia timu katika ardhi ya Mombasa. Hivyo na wewe ambaye ni ndugu yetu, jamaa yetu, mtu wetu wa karibu ambaye huwa hupendi tunapokuwa katika ardhi ya Kenya kukosa faida, basi nafasi unayo sasa ya kuweza kuipata faida hii katika ardhi ya Mombasa. Hivyo tu mimi nikwambie, muda huu nitapeleka salamu kwake, na kisha baada ya hapo tutakwenda kujua mengi mazuri ambayo Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali ameandaa kwako wewe ambaye haukuwa katika orodha ya huyu aliyeandaa hii safari, lakini nawe uwe ni miongoni mwa watu ambao watakao nufaika na safari hii. Je, unaikosaje fursa hii? Ni fursa adhimu na adimu kwako. Muda huu ni salamu Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tupo katika siku ya kwanza kabisa ya mwezi wa Ramadhani tukiwa na saumu.
Naam. Naam.
Tunaomba Allah atutakabalie na atupokelee saumu zetu insha Allah.
Insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nadhani sasa we ambaye unatufuatilia umesikia. Tunam, leo tumeianza Ramadhani mosi. Maana yake sasa kwa wale ambao walio na maradhi, Allah aponye maradhi waliokuwa nayo, lakini pia wenye afya tuidiriki vyema swaumu katika kufuata zile yale masharti yake ili tuweze kupokelewa swaumu zetu.
Allahumma amin ya Rabb.
Na kubwa zaidi ni wale ambao tayari wanaweza kumudu lakini wana majanga hapa na pale, dua zetu ni Allah anusuru na majanga hayo. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, mnamo 10 la pili tuna safari ya kuelekea jijini Mombasa katika ardhi ya Kenya, na kubwa zaidi ni namna ambavyo bwana mkubwa huyu alivyoweza kuandaa safari na kuigharamia ili aende akafanyiwe jambo lake kubwa mno ambalo bila shaka limekuwa ni kikwazo kwa muda mrefu, na sisi tunaamini kwamba jambo lake litakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah. Sah. Sahih. Sah. Sahih. Vizuri, sahih.
Lakini pia wapo ndugu zetu ambao wapo katika ardhi ya Kenya na sehemu mbalimbali, lakini wanatuhitajia sana kwa muda mrefu, lakini namna kututoa imekuwa ni changamoto kwao.
Ya Kenya, sahih. Tayib. Sahih, sahih.
Sasa basi tunakwenda katika ardhi ya Kenya na kikubwa zaidi kuna watu wana mitihani, wana maradhi, wengine wana mitihani ya aina mbalimbali.
Sahih.
Je, kupitia bwana mkubwa huyu na safari ambayo tayari tutakuwa katika ardhi ya Kenya, hawa watu wengine ambao wanatuhitajia na sasa fursa ya kwenda ardhi ya Kenya imepatikana, umewaandalia nini ambayo kwayo itawafanya na wao wanufaike na uwepo wetu sisi katika ardhi ya Mombasa nchini Kenya?
Sahih. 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 Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, kama kuna muda mzuri zaidi na ambao lau kama watu watautumia muda huo, basi ni huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati ambapo sisi tutakuwa tumefunga na yule ambaye bila shaka atakayekutana nasi naye kafunga biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah. Ramadhani. Naam. Kafunga.
Mimi binafsi naamini hapo ni pazuri zaidi katika kutatua shida zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Ndugu yetu mmoja, yeye ana mashakili yake na mitihani yake, yupo katika ardhi ya Kenya. Siri yetu, jina lake Siri Yetu, maeneo alipo Siri Yetu pia.
Siri yetu.
Huyu ndugu yetu baada ya kuwa tayari amepata mawasiliano yetu, akasema, shekhe, mimi nina matatizo, matatizo yangu ni kadha kadha kadha, lakini nilikuwa nahitaji lau kama itawezekana niweze kufanyiwa, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajaalia kila la kheri. Basi sisi tukamwambia mahitaji yanayohitajika. Baada ya kumwambia mahitaji yale yanayohitajika, akasema, shekhe, kwa namna jinsi ambavyo nilivyo yani natakiwa kulitekeleza hilo haraka sana. Basi kiukweli akatuambia baada ya masaa mawili nitakuwa nimetekeleza huo utaratibu.
Utaratibu. Naam.
Alhamdulillah, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya masaa mawili huyu bana ametekeleza ule utaratibu, tena kafanya na ziada katika ule utaratibu namna alivyotekeleza.
Ziada.
Watu wako serious katika majambo yao.
Naam.
Basi katika mfumo wa ratiba zetu, kwa namna mambo jinsi yalivyo, basi ikaonekana kuanzia 10 la pili ndio tunaweza kuwa na muda wa kuweza kuchomoka kidogo kwenda katika ardhi ya Mombasa takriban kwa masiku 3 au 4 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo lipo katika process maalum. Sasa kuna wale ndugu zetu ambao wao wapo katika ardhi ya Kenya, vipenzi vyetu ambao mara nyingi sana huwa wanapenda sana, yani wanapenda sana wanaposikia sisi tumefika katika ardhi ya Kenya, huja haraka sana na kupata mawili matatu katika yale ambayo tumekwenda nayo.
Naam.
Tumewaandalia nini? Hili ndo swala la msingi kabisa.
Msingi.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tumewaandalia kitu kinachoitwa Zaitur Radi.
Ya Allah. Ya Allah. Zaitu Radi.
Sah, tunapozungumza radi kwa maana mafuta ya radi. Radi wewe unaijua jinsi ilivyo.
Na kanuni tunafahamu kwamba kitabu kinasomwa kwa anwani yake.
Sasa sahihi sahihi,
Sasa mimi nimepata kwanza kushtuka baada ya kusikia Azaitu Radi na namna utendaji wa radi ulivyo.
Zaitur Radi wanasema wataalamu, yuqra'ul kitabu bianwaniha.
Ya Allah.
Siku zote kitabu ili kiweze kusomwa kwa ufasaha husomwa kwa taito yake katika hali za namna hiyo.
Tato yake.
Kwa hivyo basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ukisikia Zaitur Radi, naamini sasa kwa mwenye akili sawa sawa hapo anakaa sawa, anasema insha Allah Mola atakwenda kuyatatua majambo yetu.
Allahumma amin.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nataka nieleze zawadi hii ambayo ni Zaitur Radi, namna ambavyo ilivyo na utendaji wake kwa uchache, na namna gani basi kwa yoyote yule ambaye aliye katika ardhi ya Kenya au aliye katika nchi yoyote anahitaji naye kupata hii Zaitur Radi, anaipata kwa utaratibu gani na anaipata katika mazingira gani?
Naam. Naam. Yoyote gani?
Kwanza ni nini hiyo Zaitur Radi? Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunapoizungumza Zaitur Radi tunazungumza mjumuiko wa mafuta yaliyotokana na mimea 17 yenye utendaji wa ajabu unayotisha na kushangaza katika afya na maisha ya binadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah. Ya Allah.
Vuta picha, yani ni mafuta yaliyochanganywa yaliyotokana na mimea 17, mimea ambayo ina utendaji unaoshangaza katika kushambulia maradhi na mashakili ya aina mbalimbali.
17. Mbali mbali.
Mafuta haya ni ghali sana na kuyapata katika mjumuiko wake kwa utaratibu wake na uhalisia wake ni vigumu, ingawa yanapatikana lakini kwa tabu na kwa shida, ikiwa yameshiba ule mjumuiko wake unaotakiwa ili kutengeneza natija iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Takiwa.
Kimaarifa tunasema yamtaliku zaitu radi aladida min alkhasaisi alilajiyya allati taj'aluhu mufidan fi ilaji aladidi min almashakili walamradi sihiyya.
Ya Allah.
Bila shaka yamemiliki mafuta haya radi nini? Aladida min alkhasais, khawasi nyingi sana alilajia zinazokwenda sambamba na matibabu ya maradhi ya aina mbalimbali, allati, matibabu ambayo tajaluhu mufidan, yatakayemfanya mtu ambaye atakayetumia mjumuiko wa mafuta haya kupata faida iliyokuwa kubwa, haswa fi ilaji aladidi min almashakili, katika kutibu mashakili ya aina mbalimbali.
Mbali mbali.
Na tunapozungumza mashakil, manake tunazungumza yale matatizo yaliyo nje ya mwili wa mwanadamu, hayo ndio yanaitwa mashakil katika hali za namna hiyo.
Mwili wa mwanadamu. Mashakili.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa yani mfano mathalan, kuna mtu yeye amehusudika au amepigwa na vijicho vya binadamu au vijicho vya majini, akawa mtu huyo kila analofanya yeye linaharibika, kila anapogusa panaharibika.
Majini. Panaharibika.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Alainu haqqun law kana shay'un sabiqa alqadar la sabaqathu alainu.
Al-ain.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vijicho vipo kweli na vina madhara, na lau kama kungekuwa na kitu chenye kuweza kupita qadar na uwezo wa Allah, basi kijicho kingekuwa namba moja katika kuyafanya matukio ya hali ya namna hiyo. Kwa hiyo kuna mtu inawezekana ikawa biashara zinaharibika kwa sababu tayari amesibiwa na kijicho. Kuna mtu inawezekana ikawa ndoa inaharibika kwa sababu amesibiwa na kijicho.
Kijicho.
Kuna mtu inawezekana kazi kila anapoipanga kazi yake inaharibika kwa sababu amesibiwa na kijicho.
Kijicho.
Kuna mtu kila anapopanga safari haifanikiwi kwa sababu amesibiwa na kijicho.
Kijicho.
Mtume anasema kijicho kina uwezo wa kuharibu kila jambo katika hali za namna hii. Sasa haya yanaitwa mashakil. Katika mazingira kama haya, lau kama mtu atapata Zaitur Radi original yenyewe iliyochanganywa katika mimea 17 kitaaluma na kimaarifa, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, huyu anaweza kuvunja vunja zile athari za vijicho na kutegua tegua yale matego ya vijicho yanayoharibu haribu shughuli zake katika hali za namna hii. Lakini kadhalika wal amradhi sihiya, lakini mjumuiko wa mafuta haya yaliyotokana na mimea 17 yanayoitwa Zaitu Arraadi.
Yalla. 17. Arradi.
Hii ni mujarrab sana katika kutibia maradhi na kurejesha afya biidhnillah.
Afya.
Kuna watu wana maradhi ya maumivu makali, kuna watu wana maradhi katika miili yao, figo haziko sawa. Kuna watu wana maradhi ya taliful kabidi. Kuna watu wana maradhi ya yani mafasili zao, kwa maana jointi zao zinakuwa na maumivu, kupoteza nguvu, kuzimia zimia mara kwa mara na mfano wa hayo.
Na hapo shekhe, katika kitu ambacho pia watu pia lazima wakifahamu, sasa hivi maradhi yamekuwa makubwa sana pia na mfumo wa umeng'enywaji wa chakula.
Basi aiwa, naam, wa chakula sahihi
Kwa hivyo unapata ripoti ya watu wengi kuwa na maradhi ya bawasir.
sahihi kabisa. Haya mafuta ni mujarrab sana katika kumaliza mashaka hayo. Kwa hiyo hii ni zawadi ambayo itakwenda kwa watu maalum ambao watakaowasiliana nasi tukiwa bado tuko hapa katika ardhi ya Tanzania.
Ala.
Na kisha tukawapa utaratibu wa namna ya kuipata hii zawadi na wao wakautekeleza. Kwa hiyo tutaondoka na Zaitu Radi kwa idadi tu ya wale ambao watakaokuwa wanahitajia baada ya kuwa wametekeleza yale yanayotakiwa katika utaratibu uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa hayo nasema kwa haraka haraka, fahuwa musakinu lilalami, ni mujarabu sana hii Zaitu Radi katika kutuliza na kumaliza maumivu katika miili. Lakini wa mudaddu lililtihabat, na ana nafasi bora kabisa ya kupambana na kuondosha infection za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mbalimbali.
Kuna watu wana infection nyingi za aina tofauti tofauti, infection katika damu, katika moyo, katika ini na mfano wa hayo.
Tofauti.
Basi inshallah biidhnillah Zaitu Radi ni mujarrab sana katika kumaliza mashaka haya biidhnillah. Lakini kadhalika wa muaqim, lakini pamoja na hayo Zaitu Arradi ni mujarrab sana katika kuwakinga katika maradhi ya aina mbalimbali. Tutakuja kuona kwa nini anaweza kuwakinga, yana nini na nini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambacho mtu akitumia katika mwili wake inakuwa ni kinga dhidi ya maradhi ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah.
Wa mudarriru lilbauli, lakini mafuta haya ni mujarrab sana kwa ajili ya kwa wale watu ambao wana tatizo la kuziba kwa mkojo au asrul bauli, kwa maana mkojo unatoka kwa tabu, kwa maumivu, unaambatana na chembe chembe za damu na mfano wa hayo. Mafuta haya ni mujarrab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa muqashi'u, lakini kadhalika na wale watu ambao ngozi zao zimeharibika, haya mafuta ni mujarrab sana. Wa mulainu, na kwa wale ambao wana tatizo la La digestion system, umeng'enyaji wa chakula ukawa si mzuri. Matokeo yake wakajikuta wanapata vitu vinavyoitwa irtikhaul babia. Irtikhaul babia ambayo inaanzia katika sehemu ya ini, kisha baada ya hapo wakajikuta mtu anapata amradhul bawasiri, maradhi ya bawasiri.
Bawasir.
Haya mafuta ni mujarab katika kutibia mashaka haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa faida bora al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan ya zaitu arradi, zaitu radi idha rusha fil ghurfati naumi, lau kama atachukuliwa ile zaitu radi alafu pakapigiwa deki au pakarashiwa pale katika chumba cha mtu ambapo anapolala, yusaidu ala naumi lhadii, yana msaada mkubwa kumfanya mtu ambaye aliorashi pale katika chumba chake kupata usingizi mzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah.
Unajua kuna annaumu alhadiu, lakini kuna annaumu attaqlidiyu. Nitakwenda huko katika darsa zijazo insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini watakhallus min al-araqi, lakini kadhalika lau kama mtu atapata usingizi mzuri, kwa maana akalala kwa wakati na akaamka pia kwa wakati, hii itatengeneza vizuri afya yake na hata kumwondolea msongo wa mawazo pamoja na stress biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mzuri kwa wakati. Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo wewe ambaye haupati usingizi, haulali, basi inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii ni fursa mujarabu ya kupata zaitu radi ambayo ni mujarabu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kuondosha mashakili haya biidhnillah. Wayafuku anwaa sihri, lakini kadhalika miongoni mwa faida zake hufungua fungua na kutegua tegua aina mbalimbali zinazotokana na machawi. Uchawi ambao una uwezo wa kuleta athar, uchawi ambao una uwezo wa kuleta madhara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mujarab katika kufungua fungua vifungo mbalimbali vinavyotokana na sihri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena hizo sihri zinakuwaje? Ma fil ajsam, yani sihri ambazo zinakuwa katika miili ya binadamu walbuyut, na hata zile sihri zilizokaa katika majumba ya watu.
Ya Allah.
Kuna mtu nyumbani kwake hapalaliki, kifika usiku anakosa usingizi kutokana na mauzauza yalikuwa ndani ya majumba hayo.
Nyumba yake.
Lakini kuna mtu ambaye kwa kukaa ndani ya nyumba ile basi inakuwa ni sababu ya mtu huyo kutofanikiwa katika majambo. Akipeleka mpango wake nyumbani tu pale, basi unafia kuanzia hapo, mpango ule unakufa, hakuna kinachoendelea katika hali za namna hiyo.
Fia.
Lakini wa amakini alamal, na kuna watu ambao wamepigwa katika sehemu zao za kazi, sihri inaleta madhara. Basi kwa mujibu wa mafuta haya, lau kama yatatumika katika amakini alamal, mtu akarashi pale katika amakini alamal, hii ni mujarab sana katika kufungua na kutegua tegua matego ya kisihri, hasa katika sehemu za amal au tijara au katika sehemu za biashara, hasba ma juriba. Hii inakwenda sambamba kutokana na yale ambayo yamefanyiwa sana majaribio biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira kama haya, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, lau kama mtu atayapata mafuta haya itakuwa ni mujarabu sana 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 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, kama namna ambavyo umesikia mtu ambaye atakayepata fursa ya kuyapata Zaitu Radi, kwa maana mafuta haya yenye mjumuiko wa mimea isiyopungua 17 ambayo pia ni muhimu na ni adimu na ni adhimu mno katika kushambulia maradhi yatokanayo na machawi, vijicho, hasadi, lakini pia kubwa zaidi namna ambavyo yanavyoweza kushambulia maradhi yaliyopo katika mwili wa mwanadamu. Manake pia yalivyo ni bora, yana ubora wa hali ya juu kutengeneza defense au kinga dhidi ya virus mbalimbali na bakteria mbalimbali ambazo zinaweza kuleta madhara na maradhi na mashaka makubwa katika mwili wa mwanadamu. Kwa wewe ambaye maradhi yamekuwa yamekuzonga, maana mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula umekuwa ni kikwazo kwako, basi nafasi ya kuyapata mafuta haya Zaitu Radi, basi ni nafikiri itakuwa ni bora zaidi kwako ili kuweza kujiondoshea madhara haya na uweze kubaki salama na afya imara katika mwili wako. Lakini pia kuna watu ambao tayari Majumba yao hapalaliki. Kila inapofika usiku ndipo balaa linavyozidi siku baada ya siku, na hapo mambo yanakuwa hayaeleweki. Nafasi unayo kwa wewe mkazi wa nchini Kenya, hasa maeneo ya Mombasa na viunga vyake kwa ujumla wake. Fursa ni ya 10 la pili ya mwezi mtukufu Ramadhani, tutakuwa hapa katika ardhi ya Mombasa. Hivyo nini cha kufanya? Ni wewe tu kuchukua fursa hii ya kuweza kuwasiliana nasi kupitia namba unazoziona hapo. Piga simu kwa WhatsApp, piga simu ya kawaida.
Na ni vyema wafanye mawasiliano hivi sasa ili yule ambaye anataka kuwa katika orodha ya wale watakayopata Zaitu Radi, maanake natakiwa ni hivi sasa apewe utaratibu, atekeleze ule utaratibu, basi na yeye anaingizwa katika orodha inshallah.
Naam, kinasisitizwa kwamba taratibu hizi zifanyike hivi sasa, kwa kuwa kanuni tunavyotoka hapa tunaondoka na orodha idadi ya wale tu ambao tayari waliofuata taratibu wao ndio huletewa hao. Maanake ikiwa wewe utachelewa hutopata fursa kuyapata mafuta haya ya radi, kwa sababu ni muhimu mno, na yani ni muhimu kuliko unavyofikiria, kwa sababu ina uwezo mkubwa wa kuweza kufungua fungua majambo, lakini pia una uwezekano wa kuweza kuondosha athari za vijicho, hasadi, lakini pia kuna uwezekano mkubwa zaidi wa kuweza kuondosha maradhi ambayo tayari yamekuweka kitandani kwa muda mrefu. Zaitu Radi ni kiboko dhidi ya maradhi ambayo tayari yamekwisha kutenza kwa miaka mingi kwa muda mrefu na ufumbuzi wake ukaukosa. Hii ni kwa mujibu wa majaribio, na baada ya majaribio kutoa result ya majibu yaliyokuwa bora kabisa kutokana na kile ambacho kilichofanyika. Na mambo haya hayafanyiki siku mbili tatu kupata majibu haya, yanafanyika kwa muda mrefu, majibu yanapatikana ambayo yenye tija yaliyokuwa bora kabisa. Nini cha kufanya? Namba hizo hapo, tupigie simu kwa WhatsApp au tuma message kwa WhatsApp, piga simu ya kawaida, au pia unaweza kupiga simu, unaweza kutuma message ya kawaida au kutuma voice kwa WhatsApp. Fursa unayo hivi sasa ili uweze kupata taratibu uliokuwa bora kabisa. Lakini pia mlango huu haufungi baadhi ya watu ambao wapo katika nchi zingine tofauti tofauti. Nafasi hiyo ipo pia, na wewe unaweza kupiga simu ukapewa taratibu namna kuweza kuyapata mafuta ya Zaitu Radi hii ili uweze nawe kufurahia afya kuimarika katika mwili wako, lakini pia kibora zaidi ni kuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nakutana na dawa ambayo ni mujarabu na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Fursa unayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Cha kufanya tu ni wewe kuwasiliana nasi hivi sasa, mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.